العلماء.
غير موجود في أبي داود ولا في الصحيحين ولا السنن ولا المسانيد ولا المعاجم، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hadithi hii haipo kwenye Abi Daud. Maneno haya ni ya urongo Jufri amemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abi Daud.
إنه لو جاءك ملك الموت وأنت تكذب فلربما مت على غير الإيمان. يا رسول الله، أيفعل المؤمن كذا وكذا وذكرت بعض المعاصي والذنوب؟ قال نعم ويتوب. أيفعل كذا؟ قال نعم يفعل ويتوب. أيكذب المؤمن يا رسول الله؟ قال لا.
جميل أن تنهى الناس عن الكذب، لكن الأجمل من ذلك ألا تروي حديث الكذابين، فهذا الحديث من رواية يعلى بن الأشدق الكذاب الكذاب الكذاب.
Uzuri kabisa kukataza watu kunena uongo, lakini lilozuri zaidi ni kuepuka riwaya ya maneno ya waongo, kwani hadithi hii imetokamana na riwaya ya Ya'la bin al-Ashjar ambaye ni mrongo mkubwa.
جاءت أحاديث تنهى عن المدح والثناء، ومنها حديث لعله من الضعيف، ولكن في مثل هذا الباب يستشهد به: احثوا التراب في وجوه مادحيكم.
ليعلم إخواني أن الحديث الذي قال عنه الشيخ حديث لعله من الضعيف قد رواه الإمام مسلم في صحيح.
Maskini Jufri, hadithi hii ni sahihi kwenye Muslim, yeye asema la'allahu dhaifu, na akipata hadithi maudhu husema ni sahihi. Zisizokuwepo kwenye Muslim huziweka ndani ya Muslim, na ziliyopo ndani ya Muslim asema la'allahu dhaifu.
ممنوع تتبركوا بآثار النبي صلى الله عليه وسلم. شرك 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 شرك، عجيب، شرك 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 شرك. يا جماعة، سيدنا عبد الله بن عمر في صحيح البخاري كان يتمسح برمانة منبر النبي.
وصحيح البخاري إخواني بين أيديكم، فاحكموا بيننا، لا وجود لهذا الحديث ولا حول ولا قوة إلا.
Enyi wanafunzi wa Mahdi Kisauni, Ghanna, Mamburui, Kipini, Gongoni, Riadha, Kadiria, Kongowea, Sahihi Bukhari iko makabatini mwenu, iko katika malaibrari yenu. Kwa hivyo tuhukumuni kati yetu sisi na
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Ni katika hablullahi kushikamana na hawa, ni katika hablullahi kushikamana na hawa,
Yeye dalili, hebu nisikizeni na mnyamaze. Amesema dalili alionao hana hadithi sahih, lakini anayo kitendo chenyewe ambapo Mtume alayhi salatu wassalam ni hadithi nabii sahih rawahu.
Watu wakawa wanaitikia amin, muulize watakuwa wanaitikia.
Haya basi tusomee ile hadithi kabisa.
Wao wanakataa.
Nataka niwaulize hiyo swali yenu pia, lakini hiyo swali sasa ni dini jamani, dini haingii siasa, haingii mambo ya kushindana shindana hivi na kusukumana sukumana na kuleta ukora ukora. Sisi tunataka tufanye mambo straight. Ikiwa kuna hadithi ya kuonyesha imesema fulani bin fulani an Abi Hurairah an man an man an man qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka asema habari ya dua baada sala jahran. Kama mnayo mtasema, kama hakuna na mnayo vile mnavyosema, pia ni kitu ngumu na ni kitu muhimu na pia ni nzito, kwamba mtume mwenyewe ameifanya, na hiyo ndio dalili yenu, hiyo ndio dalili yenu, sio? Lakini hakuna hiyo hadithi, sawa? Okay, nyinyi maulizo, someni hiyo hadithi basi.
Katika Riyadhu Allahumma anta salam wa minka salam wa hayyina rabbana bisalam. Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam. Hayyina ni jamaatan.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
ni katika hablullahi kushikamana na hawa, ni katika hablullahi kushikamana na hawa.
Na haya tumesikia mwenyewe Mtume Muhammad asema, akthiru
Yaqulu majnun. Jamani, fanyeni sana, zidisheni, mukithirishe. Akthiru ni fiili gani? Fi'lu amri. Amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena dhikra Allah ndio mafuulu na kuna mudhafu na mudhafu ilayhi kuonyesha mtajeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Hatta yaqulu majnun, mpaka jamaa waseme hawa wandazima. Ndio zile kuona watu waliingia katika dhikri la ilaha illa Allah, Allah Allah, wale wengine wasema hawa jamaa majnun wandazima. Angalia Mtume Muhammad ashaeleza kitambo kwamba kuna watu watakuwa watasema hawa wandazima, majnuna, haramu hawa.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
عن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى، بصوته الأعلى، بصوته الأعلى، بصوته الأعلى: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Ni katika hablullahi kushikamana na hawa? Je, ni katika hablullahi tangamano waume na wanawake, waume na wanawake kutangamana tena mabarabarani na kucheza na kuimba, ni katika hablullah? Ni katika hablullahi kutoka mabarabarani wanaume na wanawake kisha kucheza wakiongozwa na mashekhe, ni katika hablullahi? Na hii ni aya ambayo ni ya 103 iliyoko wazi tunaoitafsiri kila pahala. Ni katika hablullahi. Leo masuala yangu tu haya katika hii khutba, kwa hii aya jinsi nilivyoielewa na nilivyoitafsiri, ni katika hablullahi watu kupiga stori za kidunia na kelele nyingi katika mazishi, kukawa hakuchambuanwi yale ya kuzungumzwa ya dunia yakawa ni munkar. Walosimama kutaka kuondosha munkari huu wakaleta munkari mwingine kwa sura za dini. Ni vipi? Basi badala ya makelele tuwekeni la ilaha illallah.